Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 11 ni siku ambayo tumeipanga kwenye kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza kutembelea, kwa sababu ndani ya kamati tumepata mtihani kidogo wa kufiwa na baadhi ya wajumbe, lakini baadhi ya wajumbe kufiwa na ndugu zao au wazazi wao au wapenzi wao. Kwa tulipanga tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, tunaufungua mwaka kwa kuwatembelea hao ndugu zetu. Kwa hiyo tulianza kwa Bishop Askofu Lwakisumbwa kule Mkuyuni, tumetembelea familia yake kwa sababu alifariki. Baada ya hapo tukaja kwa Bishehati Bi Salma binti Saidi Mbugani pale, tumetembelea familia yake, yeye alifariki. Baada ya hapo tumemtembelea Sheikh Nuhu bin Othman ambaye ni mjumbe wetu kwenye kamati, amefiwa na mama yake. Baada ya hapo tumefika kwa Father Nchore ambaye ni mjumbe wetu, anamwakilisha askofu mkuu Askofu Nkwande ndani ya kamati ya amani ya viongozi wa dini, alifiwa na mama yake Father Nchore. Kwa hiyo ikawa ni lazima tuwatembelee hawa, kuwajulia hali, kuwaombea dua na kuwafariji. Hiyo ndio ratiba yetu leo kama kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Labda niseme kuhusu ajali iliyotokea leo tarehe 11 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2022, tukiwa kwenye mzunguko wetu huu wa mzunguko wa kuwatembelea ndugu zetu kwenye kamati ya amani. Katikati ya mzunguko tukaanza kupata message kwenye grupu letu la amani, lakini kwa taarifa za mmoja mmoja kwamba kuna ajali imetokea, kuna ajali imetokea. Tulipojaribu kuwasiliana na viongozi wa serikali hapa mkoani kwetu, wakatuthibitishia ni kweli kwamba wamefariki takriban waandishi watano kwa taarifa tulionayo. Na kama unavyojua sisi viongozi wa dini wakati mwingine ulimi wetu huwa ni waandishi wa habari. Kwa waandishi wote wale ambao wamefariki ni wapenzi wetu, marafiki zetu, watu wetu wa karibu sana. Lakini sio waandishi tu wamefariki na wananchi, maana naambiwa ni gari zimegongana. Kuna wananchi takriban 6 wamefariki, yani karibu watu 11 kwa taarifa za awali nilizopata. Sasa msiba huu ni mkubwa, na kwa sisi Waislamu hatuna la kusema. Mungu wetu katufundisha kwamba mkipata misiba basi wajibu wenu ni kusema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ni marejeo yetu. Naomba familia za marehemu Mungu awape subra, wenzetu waliotangulia mbele ya haki Mungu awapokee, lakini mkuu wetu wa mkoa Mungu ampe faraja na uongozi mzima wa serikali ya mkoa, kwa sababu naambiwa ilikuwa ni ziara yake kwenda kupokea baadhi ya miradi. Sasa kila nikitafakari naona atakuwa kwenye huzuni kubwa. Tunampa pole sana na tunamwombea Mungu ampe faraja, asirudi nyuma, asikate tamaa. Ajali ni kitu kimepangwa na Mungu. Hata wangekuwepo mjini hawa ndugu zetu leo, matatizo au ajali ingewakuta. Tunampa pole sana mkuu wetu wa mkoa Engineer Robert Gabriel, lakini tunampa pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hawa ni raia wake. Kwa hiyo yeye ndio tuna wajibu wa kumpa pole zaidi, kwa sababu amefiwa na raia wake. Lakini tuwape pole wa Tanzania wote, kwa sababu tumefiliwa sote. Mwenyezi Mungu atusamehe sote madhambi yetu. Mungu aifanye nchi yetu idumu katika amani, idumu katika utulivu. Asanteni sana.
Mimi naitwa Askofu Charles Sosthenes Sekelwa, ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini katika mkoa wetu wa Mwanza. Leo imekuwa ni siku ya faraja kwetu sisi wanakamati, kwa sababu tumejijengea utaratibu ya kwamba yanapotokea matukio katikati yetu au miongoni mwetu, sisi kama wanakamati huwa tunachukua muda wa kutembeleana, kufarijiana na kutoa pole zetu. Labda nianze kwa kusema hivi, kimsingi kamati ya amani inashughulika na mambo ya amani na kutambua viashiria ambavyo vinaweza kusababisha amani itoweke katika dini zetu. Hapo kabla ya kamati hii kuundwa, kulikuwa kuna shida kubwa kati ya Wakristo na Waislamu. Mara nyingi ilitokea ya kwamba inapotokea shida kwa Waislamu, Wakristo wanalaumiwa, inapotokea shida kwa Wakristo, Waislamu wanalaumiwa. Lakini toka kamati hii imeanzishwa, Mungu ametusaidia sana ya kwamba Tumeondoa kero nyingi na sasa tunaishi kama wandugu kabisa, zaidi ya kwamba dini na mapokeo yetu ni tofauti. Lakini kamati yetu haishii hapo tu. Kama nilivyosema mwanzoni, miongoni mwetu, kwa sababu tumejenga hii hali ya udugu, kupendana, kuelewana vizuri na kuheshimiana, tumekuwa ndugu kiasi ambacho inapotokea mwenzetu amepata shida, hatuwezi kukaa tu na kusubiri majukumu yanayohusu amani. Huwa tunachukua hatua ya kwenda kumtembelea na kumpa pole yeye na familia yake. Siku ya leo imekuwa ni siku ambayo tumekuwa tukilifanya jukumu hilo. Tumepata msiba hapa, kuna ndugu zetu kama watatu wanne ambao walikuwa wametangulia mbele ya haki. Askofu Rwakisumbwa alikuwa ni mjumbe wa kamati, ametangulia mbele ya haki. Mama Sada alitangulia mbele ya haki, lakini pia kuna ndugu zetu wawili ambao walifiwa wazazi. Kwa hiyo kwa nini tuko hapa? Kwa nini tumekuwa tunatembeleana? Ni kutiana moyo sisi kama binadamu, lakini sisi kama wanakamati, na tunasukuma ile dhamiri yetu ambayo imetuunganisha zaidi ya kutafuta jambo la amani, lakini sisi tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo hilo ndio jukumu ambalo limetufanya leo tutembeleane. Tumeanza ziara hii asubuhi na sasa mpaka mchana tunakamilisha inshallah. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu ametusaidia. Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa pole sana kwa jambo ambalo limetukuta katika mkoa wetu wa Mwanza. Sisi kama wajumbe wa kamati hii ya amani ya mkoa, mara zote tunapopaza sauti kuhusiana na masuala ya kitaifa au masuala ya kimkoa au masuala ya kiwilaya yanayohusu jamii zetu au dini zetu au taifa letu, waandishi wa habari wamekuwa ni nguzo muhimu ya kusaidia kupeleka taarifa hizo au hisia zetu au mausia yetu au maudhui yetu. Sasa taarifa hii ya ajali iliyotokea na kuchukua baadhi yao imetusikitisha sana sisi kama wanakamati wa kamati ya amani ya viongozi wa dini katika mkoa wetu wa Mwanza. Nichukue nafasi hii kutoa pole sana kwa mkuu wetu wa mkoa, Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, ndugu za wafiwa, lakini pia wote watakaohusika katika taratibu nzima za kuhifadhi miili ya ndugu zetu. Mungu wa mbinguni awafariji sana na kuwatia moyo, tunawaombea. Na naomba sana Watanzania wenzetu wote tuungane kuzipa faraja familia hizo, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja, ni taifa moja, ni nchi moja. Asanteni sana na Mungu awabarikini.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.